Kuhakikisha kuwa hakuna ueneaji wa virusi vya korona ni kupunguza masaa ya mazishi na vilevile kudhibiti umati matangani. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji ametembelea jamii iliyokuwa ikiomboleza katika kaunti ya Kwale kutathmini hali ilivyo.
Safari yetu ikatupeleka hadi kijiji cha Zigira, wadi ya Kinondo, katika kaunti ya Kwale, ambapo mazishi ya mzee James Gitonga Ngare aliyeaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani yalikuwa yanaendelea. Hapa tulipata kiasi cha watu kwenye foleni wakiendelea na shughuli ya kuosha mikono.
The first line of defense ni kunawa mikono all the time, ndio sababu nimeona being the first line of defense, wacha nianze kujikinga mimi mwenyewe tayari hivyo.
Natoka hapa hapa kijijini Kilole, naosha mkono kwa sababu najikinga na maradhi.
Viongozi waliokuweko wakachukua fursa hiyo kupeana mafunzo kwa Wakenya jinsi ya kuosha mikono.
Ya kawaida, simama hivi kando. Hii ni geleni kawaida tu, eh? Hata ya kimbo, hata sijui ya uto, hata zile chupa za maji kubwa, chukua, tia maji ndani. Kama una Dettol mwaga humo ndani, toboa shimo hapa nyuma, fungua namna hiyo, alafu kimaliza kuosha mikono kifunike, kitungike pale kwenye mti pale njiani. Anayekuja ndani ya boma yako aoshe mkono kwanza.
Dini kuu za eneo la Pwani ni dini ya Waislamu na Wakristu, na sheria ya kuzika maiti kabla ya saa 24 bila shaka si geni kwa Waislamu.
Kwa kawaida tungetarajiwa kwamba kama jana pengine mwili ungekuwa umekuja hapa ukalala, lakini hatukufanya hivyo. Tumehakikisha kwamba mwili unatoka direct kutoka mochari ambayo imekuwa Jocha Mombasa. Ukija hapa ni ibada fupi, kwa sababu pia alikuwa ni mzee wa kanisa.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.